Bwana, nakuaje mzee baba?
Toa shwari mzee Malume.
Sana mwanangu. Bwana, leo nimepata wakfu, nimepata time ya kutembea na kuongea na wewe mwanangu, au vipi?
Kama kawaida mzee.
Bwana? Kwanza watu walikuwa wanahitaji waweze kukufahamu utambulisho wako, ili mradi waweze kujua hapa wanaongea na nani na wanamsikiliza nani.
Na mi kwa majina naitwa Idi Sabuli Haji Idi Mwishe Mwamba.
Mwamba.
Boy.
Idi, AKA yako unatumia nani? Au ulikuwa wewe wakati unafanya harakati zako ulikuwa unatumia labda AKA gani au ulikuwa unatumia jina lako tu lenyewe hilo Idi kama Idi?
Mi babu Idi kama Idi yani. Babu Idi, Ghosti.
Bab Idi, Bab Idi. Nice kabisa. Vipi kuhusu elimu yako?
Elimu yangu form 4 failure mzee.
Profeli. Safari yako ya kwanza wewe ulianza mwaka gani? Au ni nini kilikufanya mpaka uanze kuifikiria safari ya kutoka Bongo kwenda South Africa?
Da mwanangu, mi kwanza katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kufikiria kwenda South Africa. Ila tu tumejikuta siku hiyo tuko maskani nini, unajua ile kwenye dundo nini, tupo na masela nini ile, afu kuna wanetu hapo Mtwara huko wakatupigia simu, oya vipi wanangu bwana sele tunaingia maisha yale pale. Kwa kutoka na yale pale, si unajua usiku vitu vingi nini, watu kajikuta kichwani ishaingia habari ya safari yani omboi. Yani ilikuwa sijawahi kukaa kufikiria safari nini, lakini ile safari mimi nimeandaa kwa usiku mmoja tu, si unajua.
Usiku mmoja?
Yani tupo ile machizi tu katika uzinduzi wa kempu mtaani.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Unajua hiyo 2014 hiyo.
2014. Du. Bwana, 2014 utawala alikuwa Kikwete yule ndio.
2014.
Wewe ulitoka yani ulitokea kwenye dundo au safari ndio ulipakia kwenye dundo au ilikuwa vipi? Yaani hapo mtu nyoshee kwanza hapo.
Yaani kwanza kabla ya yote, au sio bwana? Kama wewe unataka kujiandaa kuwa baharia usije ukakurupuka yani. Uitaka safari wakati hujajiandaa au vipi bwana?
Kabisa. Kabisa.
Yaani mimi hapa sijawahi kufikiriaga bwana leo nataka na mimi nitoke niende mbele au vipi. Lakini tupo katika dundo na masela nini na wanetu nini wametupigia simu wako Mtwara ndo wametutia hopo na pale pale yani ndo zikaanza safari na sisi tutoke yani au vipi bwana?
Ndani ya usiku huo huo.
Usiku huo huo yani sisi tumepigiwa simu mishale kama ya saa 3 hivi mwanangu usiku. Tunajipanga tuende katika dundo, si unajua ile. Kama saa 3 hivi
Usiku.
Kweli sasa unajua mimi mtaani ile DJ nini mzee.
Ya.
Kwa hiyo niko pole na kibegi changu nimebeba laptop si unajua. Alafu sasa pale tulipofika katika dundo ile miausho mingi si unajua.
Maisha feria.
Kwa nikajikuta mpaka saa 9 saa 10 hivi. Na mimi nikapata akili ya safari si unajua ile.
Saa 10 alfajiri kutoka saa 3 usiku.
Saa 10 alfajiri kutoka saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri, yani akili yangu ishapiga mahesabu na kila kitu.
Na kila kitu.
Bwana hapa mimi natoboa yani, si unajua ile.
Ndio kabisa.
Mwanangu Malume.
Kwa hiyo safari yako wewe ulianzia kwenye mziki ukatoka ukapanda, ulitumia usafiri gani kutoka hapa Dar es Salaam na ulipitia njia gani?
Yaani hiyo mwanangu au sio? Yaani hiyo Malume au sio, tupo katika dundo yani ile miausho sana, si unajua ile. Yaani miausho hapo ndio ishaingia ile akili mimi naenda.
Miausho.
Si unajua ile.
Kabisa. Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe chochote kitakachotokea tu ile na poa tu mimi naenda maisha yale pale au sio bwana?
Kabisa.
Wanangu wenyewe washanipigia simu na mimi nishaambia nisubirini.
Ya, amen.
Kweli mwanangu ile mimi nimetoka Bunju au sio? Mtaani Bunju. Nimetoka Bunju na pikipiki au vipi mpaka Mbagala hiyo ujue.
Da.
Balia ujue. Eti balia ni nani jita balia ghost kakurupuka eti unatoka hapa ile unalipa pikipiki hapa hadi Mbagala si unajua ile.
Kweli kweli. Mbagala. Kaikita mwenyewe mpaka Mbagala.
Kweli ile nikaingia Mbagala hapo kwa mwanangu wa kuitwa Kunjani si unajua?
Kunjani.
Adamu Hamis Chuma huyo.
Adam Amis Chuma Kunjani, kwa watu ambao wanamfahamu bwana Kunjani.
Hamis Chuma, Kunjani Baba Hamisi au vipi?
Baba Hamisi bwana, leo tuko na mwanao Ghost.
Kwa sababu wale pale
Bab.
mwanangu mjomba namkubali sana, si unajua ile. Kwa sababu wanangu ile Maliki na Beka ndo walitupigia simu hapo Mtwara.
Yeah. Hapo Mtwara.
Wapo Mtwara au vipi bwana ile? Oya. Kwa mimi hapa plani yangu natoka hapa Bunju naingia pale Mbagala kwa mjomba Kunjani anipe process za wale pale wana, au sio?
Yeah.
Yes, ndo anajua Mtwara wamefikia sehemu gani, wameenda vipi, si unajua ile.
Kabisa. Walitokea kwake.
Leo wametokea kwake, si unajua kweli mwanangu, ile mapema tu kabla ya saa 12, si unajua ile. Mimi nipo Mbagala, si unajua ile.
Jioni.
Asubuhi hiyo.
Asubuhi alfajiri.
Kwa sababu nimetoka Bunju saa 10
Ile saa 10 ile kwa ukavuta pikipiki mpaka mida saa 12.
pikipiki, si unajua. Yaani kama saa 12 kasoro hivi au saa 11:30 hivi.
Wewe ndio uko zako marusi.
Kwa sababu si unajua mwendo ule wenyewe, si unajua ile. Kweli ile ishaingia ile mpaka kwa mjomba ile mstua mjomba geto kwake wa vipi? Baridi mjomba, kwa sababu mjomba ana sauti moja ya ajabu, si unajua. Oya vipi mjomba?
Sound ya bufa.
Sauti ya bufa ile, si unajua. Oya vipi ankali, kama kawaida. Oya wanangu vipi, si unajua ile. Wanangu wamenipigia simu hapo wenyewe wapo Mtwara. Wapo Mtwara, kwa tunafanyeje mjomba?
Kabisa.
Sasa mjomba sikia, wewe hapo una bei gani? Si unajua ile.
Anakuuliza wewe.
Sasa mimi hapo nikiangalia mwanangu, au sio bwana? Mfukoni na kama 70,000 hivi au vipi eh?
Mfukoni. Na unataka safari ya South Africa.
Naitaka safari ile, nataka niende South Africa, mfukoni na 70,000 na laptop yangu na visimu pili kichi, si unajua ile.
Yeah, kabisa.
Kwa mimi yani ile nika nimepiga hesabu zangu bwana, mimi kila kitu naenda kuuzia shamba. Nikifika Mtwara, si unajua ile vitu vyangu nafanyaje?
Na visebenza.
Na visebenza au vipi bwana?
Kabisa kabisa.
Kweli mwanangu. Sasa unajua naye mjomba mtu wa tamaa, si unajua ile.
Yeah.
Oh, kwa hapa mjomba ninaishi vipi nini? Kama bwana mimi mjomba hapa sele.
Na yeye anataka umpe chambi, umuongezee chambi ongo.
Bwana hapa mimi mjomba sele.
Umuongezee marusko.
Kwa hapa ninafanyeje? Nikamwambia hapa haina story nyingi, si unajua bwana. Hii hapa yenyewe inazidi mida kupotea hii.
Yeah, kabisa. Mida na score naambia.
Kweli pale tukaita jombo kama saa 12 na dakika 10 hivi.
Jioni hiyo tena.
Asubuhi, asubuhi ile ile kila kitu kinafanyika asubuhi mzee.
Asubuhi kila kitu asubuhi hiyo hiyo mmemaliza. Bwana.
Kila kitu kinafanyika asubuhi.
Kwani mwendo wa sharp.
Si unajua ile? Kweli ile mtaa mpaka rangi tatu, si unajua ile?
Yeah.
Rangi tatu wao tumeingia mule kwenye mabasi mule stendi ya mkoa ile, si unajua ile? Kweli mwanangu leo ulizia chuma, bwana chuma hii hapa hii inaondoka saa 1.
Saa 1 usiku.
Unajua ile? Saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi.
Malume rafiki yangu. Yaani saa 1 asubuhi.
Kwa hiyo harakati zenu zote mmezimaliza asubuhi na safari imeanza sasa asubuhi hiyo hiyo.
Hapo niko peke yangu.
Kunjani ya kwenda la nini?
Kunjani kanisindikiza mpaka stendi ya mkoa.
Na yeye alikuwa anakupa tagi.
Unajua? Ile kiankali, si unajua ile bwana mjomba hapo kutoka na watu wa pale stendi sana unajua.
Kabisa.
Kweli yani ile mwanangu ilifika hadi pale nita. Bwana chuma hii hapo hiyo, baridi. Kweli mimi nikaingia katika chuma nikawa nimetulia, si unajua ile.
Yes.
Kweli mwanangu saa moja moja chuma ile
Na Pagala Mwanja.
inaanza safari. Kweli nimetulia ile, mara kutoka simu ile wanangu wa vipi? Baridi hapo wenyewe. Hapo wenyewe sasa tupo boda Kilambo au vipi?
Kilambo.
Baridi, baridi hapo wenyewe mimi ndo ile natoka
Hiyo boda ipo Tanzania.
hiyo Mtwara hiyo mzee.
Boda ya Mtwara. Kilambo boda ya Mtwara kwa wale kwa boda ya Mtwara.
Wao wapo boda ujue Mtwara hiyo.
Mtwara hapo. Ndio anakusubiri hapo.
Wananisubiria mimi tena mabaharia nao wanazidi kuponda mali tu, si unajua ile.
Kabisa. Ya, kabisa. Bwana.
Oa, kuwa makini mzee, ukitaka safari usikurupuke babu. Si unajua ile.
Kabisa.
Sio unatoka disco nini ile bunjuku zuri unataka kujifanya wewe baharia unataka kutoboa oya. Sio mchongo au sio bwana?
Kabisa.
Kweli mwanangu. Chuma di kitu kama saa 9 hivi. Saa 9, saa 9 kasoro, saa 9, saa 10 hivi. Si unajua ile chuma yapo hiyo. Mtwara hapa. Oya hapa ndo Mtwara.
Bwana.
Hapa ndo Mtwara hapa. Yaani hapa najiuliza mwenyewe ujue. Hapa inakuwaje hapa? Si unajua ile. Wanangu wameniambia hapo boda Kilambo kweli ile taa oya pikipiki mimi nataka niende boda Kilambo, boda Kilambo 5,000. Baridi chenzetu kwa kutokana hela ninayo michenji au sio mazaga yangu nina kweli ni mpaka boda Kilambo eh.
Na.
Nafika boda Kilambo nakutana na wanangu hao hapo. Wewe vipi baridi.
Machizi mwakuta fresh.
Mwanangu, vipi baridi?
Acha basi.
Hapa yenyewe kuna mwanetu yeye katupokea. Nani Shuishedi kitu kama hiko, si unajua ile.
Sheti.
Kitu kama hiko ana jina fulani la sterling wa Kihindi, si unajua ile. Bwana hapa kuna mwanetu katupokea nini, si unajua?
Baridi. Twenzetu basi leko hapo mwanenu, kwa kutokana mimi hapa nimechoka afu tokea jana ile yenyewe tulipotoka katika dundo mimi sijalala vizuri wala nini, yani unajua ile.
Choka. Na wanao kaambia wewe mimi nimetokea sehemu fulani.
Yeah.
Kabisa.
Kweli mwanangu. Da mpaka kwa pale Sterling wa Kihindi au sio bwana?
Sheti hiyo.
Sasa kumbe hiyo wanangu, kumbe kwa wale pale Sterling wa Kihindi yenyewe pale mazingira ya kushikushi nini, si unajua ile ubanda nini, watu wanakula kula vipi?
Kumbe ilikuwa maisha ya ubanda wangu. Walipokelewa ubanda.
Watu wanakula kula vitu, si unajua ile. Mimi nilipofika moja kwa moja nikamwambia, wanangu sema nini? Mimi hapa unaponiona sina templari, sina pasipoti. Au vipi bwana? Kwa hiyo inakuwaje? Hapa mchongo wa templari hapa mpaka turudi tena Mtwara. Si unajua ile?
Hapo yani mtoke boda Chilambo.
Tutoke tena Kilambo huku boda, turudi tena town. Unaelewa bwana? Hiyo wewe Ghost utafuatilia wewe. Kwa kutokana huyu anaongea nani? Maliki au sio? Kwa kutokana mimi na Beka templari tunazo.
Unazo.
Tumekatia wapi? Mbagala, tokea tupo Mbagala, si unajua ile? Afu hizi hapa hizi templari zenyewe tumeambiwa ni tukishavuka tu hapa Msumbiji tuzitupe, tuachane nazo, yani sisi tuishi kama watoto wa Msumbiji.
Yeah. Aloambia hivyo ni nani alikuwa?
Oya, hiyo sasa hapo anajua wenyewe na mabari yao walokaa nao, si unajua ile. Kwa sababu wao machizo wameanza kutangulia. Machizo wameanza kutangulia, mimi nimewakuta Mtwara mzee Malume.
Aisee.
Mshaona babu Malume? Kweli mwanangu. Kwa pale sasa mimi nimefika jioni jioni ile. Kwa tukisema pale tutoke tena pale, turudi tena town. Itakuwa usiku, ofisi zitakuwa zimefanyaje? Zimefungwa. Kwa hapa manake nini hapa tunaangusha.
Yes.
Tunaangusha kwa nani? Sterling wa Kihindi au vipi? Sterling wa Kihindi macho yake yote kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo kila kitu inabidi tutoe hela watu waishi au vipi bwana?
Fikiria. Kwenu nyinyi. Kabisa, ni chalani.
Kweli mwanangu. Pale ile chapchapu si unajua ile. Na mimi nikaona hapa sasa ndo nishafika hapa. Safari ndo nataka kuanza hapa, inabidi nianze kusebenza mali zangu, si unajua ile.
Kabisa.
Kweli sebenza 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 vitambo sebenza vitambo, si unajua ile. Najikuta na 220,000.
220,000.
220,000. Na vile vichenji vyangu vikawa vimebaki kama 40,000 hivi, 35,000. Nikasema kwa dosho hili hapa baridi. Kweli kwa sababu pale si unajua tupo bushi nini ile, nikakitoa kilaptop changu, nikatia movie nikaweka watu hapo ubanda ile.
Score. Yeah. Naangalia na movie au sio?
Watu wanaangalia movie, si unajua bwana.
Ah, mabahari ya jiji looks.
Kweli pale ile haina safari na muziki au safari na movie babu.
Safari na movie, maana sio safari na muziki, hiyo safari.
Tena kula movie mzee.
Ah, kweli topo eh.
Kweli pale ile kidogo kuna mshikaji katimba, wapi vipi mwanangu? Da. Baridi mwanangu, mimi naitaka hii hapa laptop au vipi? Nikamwambia hii hapa hii. Hii hapa mimi nataka 300,000.
Taslim.
Si unajua 300,000 mwanangu sina nini, si unajua. Mimi nakutia 150,000 hapa ninayo mfuko wa shati. 150,000. Kaambia 150,000 wewe kama vipi? Sikilizia mzee, 150,000. Hiyo sio kweli. Hapo biashara haifanyi kama vipi wewe ni gera 250,000. 250,000. Basi baridi, ngoja mimi kesho naenda kazini, nitakaporudi nitawasilia. Kwa sababu mimi asubuhi nina harakati za kwenda wapi?
Yeah.
Mtwara town. Au sio bwana?
Kabisa. Kabisa.
Nenda nikaforce templari mzee Babu Malume.
Yeah. Kabisa.
Kweli ile mwanangu, kwa sababu ile nina vichenji kani kama na 250,000 hivi na fulani hivi. Tumekula kula ile usiku nini ile tumeangusha nini mpaka asubuhi. Asubuhi tu kabla ya kunywa chai nikamwambia wanangu sikilizeni. Kwa kutokana migration pale au sio? Yaani sisi tukitoka tu kwa yule askari wa Kihindi.
Yeah.
Migration ile pale ile.
Kabisa.
Si unajua ile. Nyie nendeni wanangu kagongeni kabisa.
Kagongeni kabisa.
Mnisikilizie mimi.
Micha
Si unajua ile? Kwa sababu una uwezo wa kugonga na ukafanya mambo yako Ushanielewa?
kapita.
Kwa sababu pale pale hapo leo wameingiliana na kijiji, si unajua mzee?
Nani shagonga? Yeah.
Kweli mwanangu Ghost ile machizo ametoka ameenda hadi pale.
Mbona cheka sana? Ah, mbona cheka?
Wanarudi wameshika kichwa, si unajua ile. Naomba vipi wanangu? Ghost. Templari feki mzee.
Ah.
Zimechanwa pale pale.
Ah.
Baba Malume nikamwambia sasa sikiza. Kwani wewe Maliki una bei gani? Si unajua? Hapa mimi mwanangu hapa nina kama 300,000 hivi. 300,000.
Kwani ulikuwa na bei gani sasa unajua? Ah, mimi mwanangu ile nilikuwa na 800,000 si unajua? Kwa sababu wao walikuwa na harakati zao wenyewe si unajua na misele yao.
Kabisa. Eh,
Wamepiga kama 800,000 hivi si unajua?
kabisa.
Hiyo 800,000 sasa mbona imebaki hapo 300,000? Oh, hela Mbagala si unajua ile mjomba. Tumefika mjomba Kunjani nini ile tununue unga tufanyeje?
Kunjani huyo.
Ehe, oh, hela imepungua si unajua. Sasa hela imepungua, mbona ile imepungua hela nyingi imebaki ndogo, bora ingepungua ndogo ingebaki nyingi machizi.
Kabisa.
Namuuliza Beka sasa, si unajua wewe Beka vipi, una bei gani hapa? Mimi sielewi, mtoto mwenyewe mimi ndo kanichukua maskani, si unajua ile. Mimi sina hili wala hili, nikasema ehe.
Eh, Baharia.
Safari hapa sasa. Safari inaanza kuwa ngumu mzee.
Eh, ukachukuliwa tu maskani.
Kweli mwanangu. Kwa hapa tunafanyaje? Beka haelewi chochote. Si unajua ile kachukuliwa tu maskani hao.
Eh?
Si unajua ile. Kwa hapa inakuwaje hapa? Ah, hapa bwana mchongo twendeni town.
Du.
Kweli mwanangu tumefika town nini tumekutana na baharia wa michongo sasa. Si unajua ile?
Mm. Mm.
Oa vipi wadogo zangu? Ah, baridi kama kawaida inakuwaje sana. Oa blaza, sisi wenyewe tuko pale mchongo wetu hapa tunatafuta ofisi za kwenda kukata temporary.
Mm.
Ah, hiyo mbona ndo kazi zangu?
Ah.
Si unajua ile? Ah, hizo mimi ndo kazi zangu hizo. Kwa blaza tunafanyaje hapo kila kichwa 50,000.
Du.
Si unajua ile? Kweli mwanangu ile piga ile kila kichwa 50,000 chapo. Hiyo inabidi ufanye chapo mzee.
Mechi halali
Kila kichwa 50,000 nini piga picha nini si unajua ile? Ah. Tumetulia hivi mimi karatasi hapo inakuja, si unajua ile?
ya temporary.
Watu hao wanaletea pikipiki na rudi kijijini. Sasa narudi kijijini mwanangu, kumbuka ujue malume kulikuwa kama na 200,000 kama na 50 hivi.
Mm.
Kwa maana yake nimetoa 50,000 ujue 200,000
Shapoa.
imebaki 200,000 kamili. Nauli ya kwenda na kurudi kuna kilaki kama na 90 na hivi.
Mm.
Si unajua 5,000 kwenda kule kurudi 5,000, yani ushamaliza 10,000.
Nauli shilingi ngapi kutoka kijijini mpaka mm.
Wanangu wana 300,000 washatoa 100,000 watu wawili templari wamebaki 200,000 afu bado nauli hapo hebu ongea mzee.
Moja. Imebaki 200,000.
Kweli sasa tumefika sana hapo, angalia sasa tunapoenda kujichanganya vizuri mzee. Tushachukua templari zile kila kitu.
Mm.
Yule mshikaji sasa anatuambia oya, sikizeni madogo. Hapo hela zenu mabidi mzichenji. Si unajua nikamwambia Maliki, si unajua oya babu. Una change hela, unajua thamani ya hela. Si unajua? Ah, bosti, yani hapa yenyewe mimi nimebaki na vichenji vidogo tu. Hela nyingi imechenjiwa Mbagala, tulimpa mjomba Kunjani au sio? Aende na mwanawe ndo kuzicha aku baba bake wallahi.
Eh.
Nikasema hata kumbe hiyo 200,000 yenyewe inayopigwa haipo 200,000 kwa sababu hela yenyewe shilingi nyingine ishakuwa mitikashi mzee. Unajua alafu hela tuijui sasa. Kweli mwanangu. Mshikaji akasema bwana mimi nawasimamia nini wewe toa 50,000 eh. Ndio ile 50,000 sijui ndio tukapewa ile mitikashi buku sijui unajua.
Mm.
Mimi sielewi mzee, naona nini safari yenyewe ishanichanganya. Unajua ile ninang'atwa na mbu tu. Kweli mwanangu. Ndio tumerudi hadi kijijini.
Mm.
Tumerudi pale, tumeagiza msosi nini tumekula nini fresh.
Mm.
Kula kula vitu si unajua ile. Kaja yule pale mshikaji yule, anataka laptop yule.
Mm. Karudi tena.
Karudi kwa mwanangu tunafanyeje mimi hela kina nusu imezidi 30,000 nikakwala.
Mm.
Si unajua alishika laptop hapo mimi ile sielewi.
Mm.
Kwa machizi ile tukalala sasa.
Mm.
Tena hiyo siku ya pili ujue.
Kabisa.